Soma Kifo cha Suluhu, Dominic Maina Oigo. Dominic Maina Oigo ana shahada ya BEd Arts kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Yeye pia ni mtafiti wa lugha ya Kiswahili. Miongoni mwa kazi zake zilizochapishwa ni novela ya Siri ya 9 na 6 na Hatima ya Musa. Sina budi kuendelea kuwa kupe kwa kuwa sina namna nyingine. Baba yangu ananitegemea kwa kila kitu. Wanuna wangu wananitazamia kwa ajili ya karo. Kwa hivyo sioni kama nitakubali kuacha kuwanyonya wanaume maadamu sikuitia bahari chumvi tena, alisema Abigail kabla ya kukatwa kauli na Natasha.
Pole sana mwenzangu, huu ndio ulimwengu tunamoishi. Ni ulimwengu wa wachache wenye nguvu.
Mwingine
Sisi hohehahe, wanadamu ni wachache. Tutakufa katika shida na tuzikwe katika shida. Yumkini, kama si kujaribu tumejaribu kwa siku nyingi.
hapo nyuma, labda
Labda mazungumzo kati ya Abigail na Natasha yaligeuka na maneno ingawaje hakuwajua mabinti hawa wawili waliokuwa eneo moja. Wakapitia tabu tupu akili. Wakapigwa na upepo wa maisha, wakazungushwa kama pia na mwishowe wakatapikwa na dunia yenyewe bila mali.
mwingine Simile.
Mazungumzo yale yalikuwa yao peke yao na yalilenga tu kuwapa tumaini jipya katika dunia yenye laana.
Endelea.
Labda angepita mtu mmoja mwenye utu, akawasikia na kuwahurumia, nao wangepata kuonja utamu wa maisha.
Lakini hilo lilibakia kuwa ndoto, tena si ndoto ya hivi hivi tu bali ndoto ya alinacha. Abigail alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu kimojawapo nchini. Huu ulikuwa mwaka wake wa tatu chuoni na kwa miaka iliyokuwa amesoma pale, alikuwa keshaonja mrututu wa maisha na kugundua kuwa dunia haina huruma.
Si kwamba yeye alikuwa ametambua abadan katika haiba isiyo na kitu.
Si kwamba yeye hakutamani kuishi kama mabinti wengine waliozoea kuwaona pale chuoni. La, Abigail alitamani sana kupiga hatua maishani ila uchochole wa wazazi wake ulimuongezea kiwi katika safari yake. Ni nani angemsaidia Abigail na wake na kumuondolea ukungu njiani? Alikuwa amejaribu juu chini, si bure kumjaribu tu kwa njia ya maombi bali pia kwa kutafuta usaidizi kutoka hata kwa gavana wa eneo lake, lakini jitihada zake zilizidi kugonga mwamba.
Jitihada ikabakia kutoondoa kudura na pandashuka za maisha zikawa kibakizo cha maisha yake. Natasha naye alikuwa mwanafunzi ambaye hakuna aliyejua alipokuwa akisomea chuoni. Alikuwa amesoma pale kwa zaidi ya miaka 7 na hakuelekea kuhitimu.
Kwa wale ambao hawakujua historia yake, walibaki kucheka na kusema kuwa alikuwa akisomea shahada ya uzamivu.
Kwa wachache waliomjua Abigail, walijua sababu ya yeye kuchukua muda mrefu chuoni. Jioni ya leo, kama jioni nyingine, mambo yalikuwa yale yale. Kuketi kwenye chumba chao ambacho waliamua kukikodi kwa pamoja ili kupunguza gharama ya maisha na kusimulia hadithi, visa na vitushi. Kupeana tumaini na kushirikiana kupunguza upweke.
Kwa hivyo, baada ya Natasha kuandaa sima na kwa kitoweo kupunguza upweke.
Kwa hivyo baada ya Natasha kuandaa sima kwa kitoweo cha dagaa, wote walimakinika katika kuyatuliza matumbo yao kabla ya Abigail kuanza kumwelezea Natasha yaliyokuwa moyoni mwake.
Natasha, kwa sasa siwezi nikarudi nyumbani. Bwana yule ana pesa.
Nyuma.
Natasha, kwa sasa siwezi nikarudi nyuma. Bwana yule ana pesa na magari chungu nzima. Kwa nini nisiitumie fursa hii angalau nami niwe mtu kwa mimi? Mtazame mkewe Suluhu alivyochakaa na kupigwa na dunia.
Hana amani kama yule mama kutoka kwa wingi wa mali ya mumewe, ukiongezea wasiwasi wa mara kwa mara kuhusu aliko mumewe. Hapo wanapoongezea shubiri kwenye ladha kali ya maisha yake.
Tazama alivyokonda, na ukimtazama vizuri utagundua kuwa umri wake si mkubwa kama mwili wake unavyoonyesha. Sasa mimi sina budi.
Amlaye nguruwe huchagua aliyenona. Mimi nitaendelea tu kumnyonya Suluhu hadi naye ajifunze kutulia na kumpenda mke wake. Abigail aliyasema haya huku akiendelea kula chakula chake. Maneno yake hayakuwa na mzaha wowote. Hapo Natasha aliamua kumpa Abigail nasaha.
Lakini mwenzangu, mimi nina wazo na mpango kabambe hapa. Badala ya Suluhu kukutumia kama chombo tu cha kujifurahisha, ninaweza kukupa dawa ambayo ukimpa hivi, atapata usingizi nawe utaitumia fursa hiyo kuchukua utakacho kutoka kwake.
Soma hayo yote.
Sisi haja yetu ni pesa. Tukifaulu kupata hata kidogo tutazitumia kujirembesha zaidi ili tuwavutie wanaume wenzetu zaidi na kutuboreshea maisha.
Abigail aliendelea kumtazama Suluhu akilivua koti lake na kuliangika ukutani. Chumba hicho hakikuwa kigeni machoni mwa Abigail kwa kuwa alikuwa amewahi kupelekwa humo mara nyingi wakati ashiki za Suluhu zilipombana. Suluhu aliivua saa yake ya dhahabu ambayo alizoea kujisifu kwayo kwa maneno ambayo Abigail hakuyatia maanani. You know what, sweetheart? I bought this watch at $10,000. Abigail alikuwa amechoshwa na kauli ile ya kila mara, lakini alivumilia. Aliamini kuwa akitaka kumuua nyani asimtazame usoni.
Baada ya Suluhu kumaliza kuvua vya kuvuliwa, alijitupa kitandani na hapo Abigail akaamua kuenda kuleta vinywaji ili wajiburudishe na kuzituliza nafsi zao. Akashika njia hadi ilipokuwa friji na humo ndani akatoa vinywaji vya aina mbili. Kwa haraka, aliuingiza mkono kwenye kanchiri yake na kutoa kidonge alichopewa na Natasha. Moyo wake ulianza kumdunda. Akilini alisikia sauti ya Natasha. Hakikisha unaipondaponda kabisa iwe unga, mtilie kwenye kinywaji chake na umnyweshe mwenyewe kama ishara ya mapenzi yako kwake. Kisha, utayaona matokeo mwenyewe. Kwisha hivyo, mwenyewe unajua la kufanya. Ile sauti ilikuwa dhahiri na wazi. Ilimjia Abigail kwa wakati mwafaka. Bila kufanya ajizi, Abigail alisagasaga ile dawa haraka haraka na kuondoka akiwa na vinywaji kwenye glasi. Alipofika alipokuwa amejilaza Suluhu, alimwamsha na hapo akaanza kumnywesha kinywaji kama mtoto mdogo. Suluhu alihisi ulimwengu wote uko chini yake.
Alijiona kama mfalme. Hapo alijituliza kitandani na kila alipomeza kinywaji, akili yake ilizidi kumsuta kwa kuoa kijana jike ambacho hakikujua namna ya kumpenda. Akawa anafikiria namna ya kumshawishi Abigail awe mke wa kando na mara akiwazia jinsi ya kumwangamiza mke wake. Alifikiri na kufikiri. Alitamani kila siku awe na Abigail ili azidi kufurahia mahaba yake. Suluhu alikuwa tayari kufanya lolote ili kudumisha uhusiano huu. Haikuwahi kumwingia akilini kuwa ingetokea siku ambapo Abigail angebadilika na hata kufikia hatua ya kutaka kumuondoa duniani. Ingewezekana vipi wakati walikuwa wamekaa katika uhusiano wao kwa zaidi ya mwaka na kila kijusi kilipotunga? Njia bora za kukiondoa zilitumiwa.
Muda mfupi baadaye, ushauri wake Natasha alianza kufanya kazi. Hapo Abigail akajiweka tayari kutimiza mpango wake.
Endelea.
Kwenye mfuko mdogo aliokuwa amezoea kuubeba na ambao alinunua na Suluhu, Abigail alichomoa kisu chenye makali kiwali. Alikitazama kisu kile na kumtazama Suluhu kwa macho ya hasira. Moyo ulimpaka na woga ukamvamia. Alipokuwa akiufunga mfuko ule, sauti ya Suluhu ilikuwa ile ile iliponunua ilipompiga tena masikioni. Take this, my love. Ni ishara ya mapenzi letu ambalo litaanza kuchipuka. Iwapo penzi hili litatia ndoa, basi nirudishie mfuko huu kama ishara ya kulipa penzi langu kama jogoo na mti wake. Kwake Abigail, hayo yalikuwa yamepita. Aliamini ukweli wa methali, yaliyopita si ndwele kungali yajayo. Kwa hivyo Abigail hakuiacha kumbukizi hiyo imdhihirikie
Kabla ya kutekelezea lengo lake, aliona ni vyema azitoe pesa zote zilizokuwa kwenye mfuko wa suruali ya Suluhu, ili akimaliza kazi yake awe amevuna kimwili. Mara alichomoa kibeti kilichokuwa kimetuma kushiba.
Alikitazama kibeti kile kwa mshangao. Ndani ya kibeti kulikuwa na noti tatu za shilingi 200 na karatasi zilizokuwa zimekunjwakunjwa.
Karatasi ya kwanza ilikuwa na maandishi yaliyosomeka vizuri. Ilikuwa barua. Juu ya kitanda, kisu chake kilimkodolea macho kana kwamba kinamuuliza, umesahau kilichokuleta humu? Hata hivyo, makini yake yalitunga kwenye ile barua. Alianza kuisoma. Mume wangu, imenibidi nikuandikie barua hii kwa kuwa umejitenga mbali nami. Umejibaidi nami kama ardhi na mbingu, na sasa sina budi kusema nawe kwa njia hii ya barua kwa kuwa kitumbua kimeingia mchanga. Bwana Suluhu, naomba ujirudi ewe kiziwi hapo ulipo. Mbunge uliye na mali, jina, cheo na kila kitu ambacho mwanadamu yeyote aliyemhoga Mungu anafaa kuwa nacho. Umemzidi hata Mfalme Suleiman kwa kujitwika hadhi na kusahau kuwa kila kitu kina mwisho wake. Suluhu, labda umesahau tulipotoka.
Mume wangu, hebu zivute fikra zako miaka 15 iliyopita tulipoingia katika mkataba wa ndoa. Kwa nini unataka
Hamzo kuhusu ahadi ulizozitoa. Umesahau namna tulivyohangaika, tukachekwa na watu, tukakosa hata marafiki na hatimaye tukabandikwa majina ya aibu. Umesahau, mume wangu, umesahau namna kazi yako ya kuchuma makaa ilivyofika hatima ya aghalabu baada ya serikali kupiga marufuku
Ukataji.
ukataji wa miti katika eneo la
Dafrao. Ni swali, ni swali. Unajua unasoma, kuna mahali unasoma vitu vyako we. Endelea. Naomba.
Naomba ukumbuke,
Ninaamini.
ninaamini huenda umesahau, ama cheo chako cha
Ubunge.
ubunge ulichokipata kwa mbinu nilizonazo mimi
Nizijuazo.
nizijuazo mimi kumleavyo
Wacha haraka, soma tu, kimekulevya.
kimekulevya na kukufanya unisahau familia yako.
Uisahau familia yako we. Ha. Tuendelee huku mbele.
Mume wangu, ninapokuandikia waraka huu, naomba uelewe kuwa wanao wawili wanazidi kuumia. Labda unadhani unayoyafanya ni siri, ila usilolijua ni kwamba kila upangialo nalifahamu.
Mwenzako kwa mfano
Kwa mfano, je, wajua kuwa yule binti wa chuo kikuu aliyepanga ahitimu kabla ya muda wake kufika alinieleza ulivyoishia kumtunga mimba na kumwacha bila tumaini? Na je, wajua kuwa hata yule hawara mwingine aliyeishia kumpangia chumba kule mjini ili nisijue alinieleza kila kitu.
alinieleza kila kitu. Haya, labda hujui.
Labda hujui, mume wangu, uliyonitendea ni mengi sana. Nimevumilia kwa miaka mingi kwa ajili ya wanetu. Nimevumilia madhila yako kwa muda mrefu ila sasa wakati wangu wa kuvumilia umekwisha. Nimewalea wanangu kama ulivyokuwa ukidai kuwa walikuwa wanangu pekee na kwa sasa najua unafurahi kwa kuwa yule mkubwa keshakamilisha masomo yake ya shule ya msingi.
Mume wangu, mimi nilikupenda sana tangu siku ile uliponitaka niwe mke wako. Kwa muda wote nilioishi nawe, sikukuendea kinyume wala hayakunijia kichwani mawazo yenyewe. Kwa muda wote tuliokaa pamoja, sikufichua siri yoyote ambayo nilijua. Sikuweza kuwaeleza askari kuwa wewe ndiwe uliyemuua mamaye Abigail baada ya kudai kuwa angechukulia hatua za kisheria kwa kulinyakua shamba lake. Sikusema chochote. Nilifunga kinywa changu na hata ninapoelekea kufa na kuahidi kuwa nitafukiwa na siri zote nizijuazo. Hata wakwe zangu waliniuliza kwa nini hukuwa ukifanya maendeleo katika eneo bunge lako. Sitawaeleza kuwa ulikuwa ukivunja pesa za wananchi na kuwalipa wasichana wa vyuo vikuu baada ya kula urodha nao. Sitawaambia kuwa ulishindwa kuleta maendeleo kwa kuwa ulikuwa ukitafuta mbinu ya kumlipa Bwana Ngoma pesa zake alizokukopesha ulipokuwa ukifanya kampeni ya kuwania kiti cha ubunge. Sitawaambia, narudia, sitawaambia.
Mume wangu, labda uliniona sikufai,
Ndiposa ukaamua kuwatafuta wasichana wa vyuo vikuu wawe vibadala vyangu. Lakini ninakuomba, iwapo utarudi unipate ningali hai. Usijaribu kufanya chochote kwa kuwa hali yako ya afya ni dhahiri. Kila mtu sasa anazungumzia kuabiri kwako gari moshi ambalo dereva wake unamjua sawasawa. Kwa hivyo, ingawa ninakufa kwa sababu ya upweke na majonzi ya kila siku, kifo changu kitahesabiwa haki. Kama Paulo alivyomwandikia Timotheo waraka na kumjuza namna alivyoteseka akiwa gerezani, namna Paulo alivyovipiga vita vyema na kujihakikishia taji mbinguni, nami naamini kuwa nimevipiga vita vyema katika safari hii. Imekuwa safari ndefu yenye pandashuka, ila kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Sina budi kukushukuru kwa yale mema ulionitendea kabla ya wewe kugeuka na kuwa mumunyo. Sitasahau namna ulivyokuwa ukimsaidia mama yangu hususan alipokuwa mgonjwa na namna ulivyoipenda familia yangu kabla ya mambo kwenda segemnege. Kwa yote hayo ulionifanya ila kuwaghilibu wazazi wangu kuwa ulikuwa ukinijali, natoa shukrani.
Mume wangu, Suluhu, leo au kesho, nitakamilisha ziara yangu dunia na naomba ufahamu kuwa wewe ndiwe chanzo cha mauko yangu. Kukosekana kwako nyumbani siku baada ya siku na vitendo vyako vya
Kihawayani.
kiawayani na miongoni mwa mambo yaliyochangia kudhoofika kwangu kiafya. Kila mara nilipowatembelea madaktari, walinijuza kuwa sikuwa na ugonjwa wowote ila nilikuwa na msongo wa mawazo. Mume wangu, wewe umeniua na iwapo kifo changu kitakuwa kifo cha suluhu, basi
Silalamiki.
silalamiki iwapo baada ya kifo changu utarejea nyumbani na kuwatunza wanao katika miaka yako iliyobakia. Basi nao bora nifike ili niwe nitokee. Usidhani kuwa sikuwa na uwezo wa kuvikomesha vitendo vyako viovu. Usidhani kuwa sikuwa na uwezo wa kutilia sumu kwenye chakula na kukuangamiza. Usidhani sikuwa na uwezo wowote. Naomba ujue kuwa iwapo ningekuangamiza sikuweza kufundisha dunia funzo muhimu.
Mume wangu, kufikia hapa, naona wakati wangu wa kukesha na kujuta kuolewa nawe unakaribia kukamilika. Labda nikifika kuzimu nitaendelea kusema nawe na kukukumbusha kuhusu namna ya kuishi. Kwa sasa, naomba umkome Abigail ili usije ukamwambukiza na kama naye aje kujuta na kulia. Naomba na kuomba, mume wangu mpendwa, uwatunze wanetu na ikiwezekana uwaeleze kila kitu kuhusiana na barua hii. Kwa siku hizi chache ambazo Mungu ataniruhusu kuliona jua, nitaendelea kukuasa. Sitachoka kukuasa hata ikiwa ni mfano wa kumchezea mbuzi gambusi. Wewe utabakia kuwa mume wangu na matumaini yangu ni kuwa utabadilika kabla ya siku yako kubisha hodi. Kama Paulo alivyokuwa akikamilisha nyingi za nyaraka zake. Nami nakuambia, amina na Mwenyezi Mungu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Amani.
Wako milele, Bi Suluhu.
Abigaili alimaliza kusoma waraka ule huku machozi yakibubujika kama maji kwenye maporomoko. Aliyaacha machozi yamtoke shibe yake kwani asingeweza kujizuia. Barua ile ilimfichulia siri si haba. Kitendawili cha kifo cha mamake aliyepatikana ameuawa na watu wasiojulikana kilikuwa kimetenguliwa katika barua hiyo. Hakuweza kuamini. Afuriti afichishiki.
Abigail alizikunja karatasi zile kwa haraka. Alizirudisha kwenye kibeti huku akili yake ikionekana kufanya kazi sawasawa. Akamtupia jicho la dharau Suluhu ambaye alikuwa akiweweseka usingizi. Kisa cha mke wa Suluhu kilikuwa kama msumari moto kwenye kidonda kibichi. Alihisi uchungu mwingi moyoni. Akahisi kama mwiba wa kujidunga usiotibiwa pole. Alijuta sana kwa kukubali kuingilia ndoa ya Suluhu na mkewe.
Kile kisu chake kilikuwa pale pale juu ya kitanda kikiendelea kumkejeli na kumcheka Abigaili. Baada ya kuisoma barua ya Bi Suluhu, alibaini kuwa kifo cha Suluhu kisingeweza kumsuluhisha chochote. Suluhu ingepatikana tu kwa kila mtu kutekeleza wajibu wake na kuupalilia utu. Iwapo kila mtu angemjali mwenzake, basi ulimwengu huu ungekuwa mahali pazuri pa mwanadamu kustakimu. Abigaili sasa aliona kuwa kifo ambacho kilihitajika na kifo cha dhuluma, unyonyaji, udanganyifu, wivu, kinyongo, tamaa, chuki, wizi na kutowajibika. Alijizoazoa, akachukua kisu chake, akatoka na kuchukua daladala la kuelekea chuoni. Moyoni alifanya ahadi na nafsi yake, atafanya bidii kulihali ajiendelee riziki yake na kumwachia Mungu wajibu wa kuhukumu.